Niko na Pablo Montana. Sasa kuna story ya Harmonize. Yes, nasi umeiona mshikaji ameweka lens machoni. Umeona? Siku tatu nyuma akaweka mzee Simba Simba la Masimba Diamond, umeona? Sasa naye kaja kuposti jana. Inaonekana jamaa ni copy na kupaste. Yule issue naona jamaa kakopi au jamaa hakujua, eh? Maana Konde Gang wakaanza kumdefend Harmonize kwamba mshikaji hakujua, wakati Diamond tunajua kwamba yeye ni wide wide. Akiposti picha lazima uone.
Ni kweli.
Na kawaida wasanii wakubwa wako wana fake account. Umeona? Sasa nataka kujua, je, mshikaji hakujua au ndio hivyo ni copy na kupaste?
Sawa sawa. Bwana, hiyo issue bwana ni kweli, tumeona kwamba Harmonize kuna nyimbo yake inaitwa Lala ameitoa, yuko na Abigail Chams, si ndio nyimbo yake mpya ambayo inatakiwa kutoka, amesema inatoka hivi karibuni. Nyimbo kali, lakini sasa issue ni kwamba ubunifu ambao ameutumia watu wengi sana wameanza kumjaji kwamba amemwiga Diamond, na hicho ni issue ya kujaji au kulinganisha wasanii, ni kitu ambacho wabongo wengi sana wanapenda sana kukifanya. Umeona? Yaani msanii fulani akitoa ngoma wanasema kwamba imefanana na msanii fulani, hata kama haijafanana, lakini watatafuta hii imefanana na msanii gani, ili mradi wapate mada ya kuwasema mtandaoni. Lakini hii issue pia kama hivi karibuni tumeona Marioo ametoa ngoma, wamesema kwamba inafanana sana na nyimbo ya Rema ambayo imetoka hivi karibuni. Umeona? Kwa hiyo hii issue ya Harmonize naye pia kuvaa contact lens kama Diamond, watu lazima watacompare, watamfananisha na Diamond, wataanza kumsema kwamba bwana lazima amuige Diamond, ni kama vile baba kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo, which sio kitu kibaya, lakini issue ya kuanza kumsema vibaya hapo ndo anapokosea. Lakini of course inawezekana ikawa akawa inspired. Kuwa inspired sio kitu kibaya, umeelewa? Yaani msanii unaweza ukawa inspired na mtu fulani na pia ukafanya ili mradi mambo yaende. Tumeona inspiration zipo kwa wasanii wengi sana walikuwa wanafanya tokea huko zamani. Umeona? Kwa hiyo kitu cha Harmonize kuvaa contact lens kama Diamond alivyovaa katika wimbo wa Katamu aliofanya na BN, wala hakukuwa na ubaya wowote, lakini inawezekana of course akawa ameiona ile akaamua avae. Lakini pia hiyo ni idea ya kwanza. Kitu kingine kinachowezekana hapa ni kwamba huenda labda Harmonize amefanya hivyo makusudi. Unaona? Lazima ufikirie. Huyu Harmonize bwana, hii Instagram anaijua vizuri sana. Yaani anaijua nje ndani, ndani nje. Umeona? Kwa hiyo lazima na yeye pia atakuwa amefikiria jambo, ameshasoma akili za Watanzania, Watanzania wanapenda nini. Ameshajua kabisa kwamba Watanzania wanapenda sana kulinganisha wasanii au kuwasema wasanii kwamba bwana huyu ameiga, amekopi, amefanya hivi. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho Harmonize anakijua vizuri sana. Kwa hiyo Harmonize labda amefikiria, ameona kwamba okay, hapa ili niweze kwenda mjini kwa mara nyingine, yani niweze kutrend au project yangu iende, maana sana nyimbo mpya inaitwa Lala, inaendaje hii ngoma mjini? Ngoma kali, je, inaenda vipi kwenye upande wa promotion? Kwa hiyo huenda Harmonize akawa amefikiria, ameona kwamba okay, ili iende, na anajua kabisa kwamba Katamu ni nyimbo ya Diamond imetoka hivi karibuni. Harmonize sio kwamba eti hajaona ile contact lens ambayo Diamond alivaa kwenye macho yake katika ile ngoma ya Katamu kama ulivyosema. Harmonize ameiona ile. Umeona? Kwa huenda inawezekana ikawa kwamba Harmonize amefanya vile makusudi ili mradi tu watu wazungumzie hiyo issue. Wakati wanazungumzia kwamba amemwiga Diamond kwenye kuvaa contact lens, mwisho wa siku ndio wanaangalia kwani hiyo nyimbo gani au kuna project gani, ni kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize afanye hivi au amkopi Diamond. Mwisho wa siku ndio wanakuja kugundua kwamba ni suala la nyimbo yake inaitwa Lala. Umeona? Kwa hiyo hapo Lala inateleza kiulaini kwa upepo huo. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kwamba Harmonize akawa ametumia genius idea au genius strategy kwa ajili ya kupromote wimbo wake wa Lala, amevaa zile contact lens makusudi ili mradi tu watu wamseme, mambo yaende mjini. Na kiukweli mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba amefanikiwa, kwa sababu watu wameshajua kwamba kuna project kali ya Konde Boy inaitwa Lala inakaribia kutoka au imeshatoka. Kwa hiyo na sababu ya kuifuatilia kiurahisi ni kutokana na kwamba Harmonize alivaa contact lens kufanana na Diamond, ndio maana watu wameanza kumsema na nini, lakini mwisho wa siku project yake naye inaenda kiulaini kabisa. Kwa hiyo ndio point ambayo Harmonize hapa huenda akawa ameitumia. Umeona? Na kitu ambacho kimekuja kunishangaza zaidi ni kwamba watu wamemhusisha Ibra humu ndani. Umeona? Ibra amehusishwa kwamba bwana kuna nyimbo ile ya copy and paste, na ndio nyimbo ya mwisho kabisa Ibra kutoa akiwa yuko chini ya Konde Gang. Watu nimeona wameanza kusema kwamba ile nyimbo bwana alikuwa anamsema bosi wake kwamba anakopi na kupaste. Umeona kwamba anakopi vitu vya Diamond anavifanya yeye ili mambo yake yaende. Ni mambo ya kawaida, wabongo ndo walivyo. Kwa hiyo haina mahusiano sana, ila tu ni ubunifu tu wa Ibra aliamua kuimba ile nyimbo ya copy and paste. Haikuwa inamaanisha kwamba labda Harmonize ana mambo ya kukopi sana ndio maana akaamua kutoa ile nyimbo kama vijembe. Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo tumeonana navyo sana mtandaoni leo.
Sasa ukienda kwa Konde Gang pale, hiyo hoja wameitetea kwamba mbona Kanumba naye kafanya.
Sasa hapa tujue nani ambaye kamwiga mwenzake. Kanumba ndo kaigwa au ile hoja wanayotumia Konde Gang ni useless. Wameamua kujidefend kihivyo.
Hilo swala kweli pia limeonekana na kweli unajua kama ni ubunifu. Na ukizungumzia ubunifu bwana Kanumba alikuwa na IQ kubwa sana yani. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiria mambo, umeona? Hebu angalia mambo ya kuvaa contact lens watoto wa kiume. Kanumba amevaa hiyo tokea ile movie inaitwa Magic House nadhani, si ndio? Sasa hebu angalia Kanumba amevaa contact lens kwenye Magic House way back. Umeona? Wanakuja kufanya leo vijana kwenye Bongo Flava. Umeona hilo eh? Kwa hiyo ni wamekuwa inspired. Naona tutumie neno inspired kuliko kusema kwamba bwana wamemuiga au wamekopi na kupaste. Tuseme tu kwamba wamekuwa inspired, vijana wameona kwamba ni kitu kizuri, wameamua wapite mule mule. Kwa hiyo kama kuwa inspired au kukopi, basi Diamond ndo amekuwa inspired na Kanumba. Umeona eh? Kwa sababu ni legend au vipi bwana eh? Na Diamond naye pia ni legend katika upande wa muziki. Kwa hiyo ameona okay, ngoja nichukue kitu from legend to legend tuondoke mjini, na ni kitu kizuri. Ukiwa kama legend lazima watu wafuate nyayo zako. Harmonize amefuata nyayo za Diamond. Umeona, lakini mwanzo source ya hii yote ni Kanumba alishafanya miaka hiyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba mashabiki wa Konde Gang wamekuja kujitetea. Unajua kwamba kuna, unajua tena mambo ya ushindani kwenye mziki mitandaoni na nini, unakuta mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Diamond wameanza kusema mashabiki wa Konde Gang kwamba msanii wenu amekopi. Kwa hiyo wenyewe nao pia ili kujitetea wanasema kwamba tumekopi wapi hiki kitu, sio kwamba Diamond ndio wa kwanza kufanya, kilishafanyikaga miaka kadhaa nyuma kupitia Magic House movie ya Kanumba. Kwa hiyo ni kama kujitetea, lakini which at the end of the day ni kitu cha kweli. Wamekuwa inspired na watu ambao wamesha kufanya hivyo, na miongoni mwa watu hao ni Kanumba. Umeona? Kwa hiyo Diamond kwa inspired na Kanumba, alafu Harmonize amekuwa inspired na Diamond. Kwa hivyo mimi ndo ninavyoona.
Kwa maana yake tukubali kwamba Harmonize kamuiga Diamond. Tukubali hivyo.
Harmonize amemuiga Diamond, sio kitu kibaya. Na amefanya hivyo, huenda akawa amefanya hivyo makusudi ili watu wazungumze kama sasa hivi wanavyozungumza, ili ngoma yake ya Lala iende, na of course ngoma inaenda. Kwa hiyo jamani, genius ana hiyo strategy ya promotion, yani ni genius kwenye swala la promotion strategy ili mambo yake yaende kiulaini sana town. Sasa hivi mambo ya mapenzi hakuna, anatumia vitu vingine mambo yaende. Kwa hiyo mwana yuko vizuri.
Kwa maana ile ngoma ya Ibra ile ya mwisho ina relate na uhalisia wa Harmonize kwa Diamond.
50-50 inawezekana ikawa ina relate. Inawezekana ikawa ina relate kwamba issue ya kukopi na kupaste wala sio dhambi. Tumeona wasanii wengi sana wanakopi na kupaste. Wenyewe wanasema kwamba vile, ndio maana nikasema kwamba tutumie neno inspired, yani wamekuwa inspired, yani wamejiongeza kulingana na mtu mwingine ambaye ameshafanya hivyo vitu before. Kwa hiyo it is what it is.
Kwa maana yake tukubali kwamba Konde Boy bila Diamond kuna kitu.
Sio Konde Boy tu, wasanii wengi sana bila Diamond hakuna kitu. Hiyo ni issue ambayo inaeleweka. Uongo? Hebu angalia Lava Lava, ungemjua mwanangu? Usingemjua. Msanii kama vile labda kwa mfano tumchukulie msanii kama Rayvanny, ungemjua kaka? Kwa sababu Rayvanny sio mara ya kwanza kuja mjini. Amesha kuja mjini akafanya mashindano ya Clouds yale ya kurap. Kuna mtu alikuwa anamjua? Hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Rayvanny. Rayvanny alikuwa yuko TMK pale. Kuna mtu alikuwa anamjua kaka? Hakuna mtu alikuwa anamjua. Lakini baada ya kuletwa WCB na Diamond, si tunamjua Mnyamwezi huyu hapa, ameenda mpaka India, amefanya makolabo na Maluma, amekuwa recognized na Grammy, amefanya maperformance, ana pesa sasa hivi, amenunua mpaka Rolls Royce kwa sababu ya Diamond. Sio yeye tu, Harmonize the same. Harmonize naye pia bila Diamond tulikuwa tunamjua. Harmonize alitoaga nyimbo, kuna nyimbo yake moja hivi ametoa amevaa kishati cheupe na kisuruali cha papo ile, unaijua ile nyimbo? Ulikuwa unaijua ile nyimbo? Ulikuwa unaijua, lakini alipotoa Aiyola sio ukamjua. Kwa nini? Si kwa sababu ya Diamond. Kwa hiyo sio tu kwamba labda eti ni Harmonize peke yake bila Diamond hamna kitu. Wasanii wengi sana hapa Bongo bila Diamond tusingewajua. Ukiachana na wa WCB, hata hao ambao wako nje ya WCB wamekuwa na kaushindani fulani hivi na Diamond, lakini mwisho wa siku wanaenda. So mambo yako hivyo bwana.
Okay, unasema.